Renji ya Nandy iliyotumika kumpoza moyo, kuchangiza, kuleta furaha kwenye penzi lake yeye na Billnass sasa hivi ni maumivu tosha tu. Hii gari imeleta mtafaruku kweli bana. Ziko stori nyingi zinazotajwa. Wakati nakujuza huku mbele, nikupe tu kijistori kifupi. Moja kati ya story ambayo inaendelea mpaka sasa hivi. Moja kati ya jambo ambalo linadaiwa kwanza ni juu ya mwenye hii range kudai pesa yake, kwa sababu tunaambiwa hii range bana ilikodishwa. Utajua ujui. Kwenye jumbe za baadhi ya watu waliandika kwamba hivi kwa nini wasanii wetu msiishi maisha yenu tu, lakini pia kuna baadhi ya watu wakasema Nandy mbona da jamani, mimi najikuta nakosa neno. Unajua kuwiwa neno ndo mimi ninachokutana nacho hapa sasa hivi. Wakati ambao watu wengi pia walikuwa wanasubiri kwamba da mwanetu Nenga atatamba sana na range kitaani, ndo wakati ambao Nenga bana baba mwenye gari anaitaka. So inakuwaje? Wengine wanasema huu mpango ulipangwa wakati ya Nandy na Nenga. So Nenga ile time amefungwa kitambaa, bro yetu bana anakuwa kama wamemsurprise hivi, eti alikuwa anatuektia bana. Alikuwa anajua kabisa mchongo mzima hii ni range imetoka wapi. Da jamani. Nitumie pia nafasi hii kuomba radhi kwa sababu wenda niliwasema pia vibaya ndugu zangu, wanaume wenzangu, na mimi pia nikiwemo, kwa siwezi kujiomba msamaha of course. Nilisema pia kwamba unakuta umeshindwa kabisa kumpa mwanamke wako kijizawadi hata kidogo kile cha mwisho kabisa, saizi ya mwisho. Lakini ona kina Nandy wanachokifanya, na watu baadhi mkasema bro, tufanye si tujione kama tupo kwenye mahusiano hivi, tumekosa nini bana? Kumbe Nandy na Billnass kuna mchezo waliucheza kwenye hii gari. Hii ni story ambayo sasa hivi ina make headlines sana kwenye mitandao yetu ya kijamii, ambapo unajuzwa pia kwamba story ambazo zinatajwa baadhi juu ya range yetu bana ni kwamba hii range hajainunua Nandy kama ambavyo tuliambiwa ama wengi tulivyoona kwamba Billnass kapewa ile gari na Nandy na Nandy kainunua kwa pesa yake mwenyewe. Na juzi pia watu wengi wakasema da, hizi range bongo bana zimekuwa kama njugu sasa hivi, yani watu wana bang nazo tu kwa sababu ni muda mfupi ulikuwa umepita tangu Zuchu pia atangaze. Nafikiri ilikuwa Zuchu katangulia ama bado, hebu nijuze pia kwenye hilo, lakini tuliona range imekuwa kama mchezo fulani hivi, kabiashara fulani ya njugu. Ndio maana kuna baadhi ya watu walisema da, hizi gari heshima yake sasa inashuka, lakini unaambiwa kwamba Nandy hakuinunua gari hii bana kama ambavyo wengi tunafikiri. Lakini pia hii ni story ambayo imeleta ugomvi kwenye kituo pia cha television cha Wasafi kati ya Nandy, kati ya Mange pamoja na Juma Lokole kutokea Wasafi na media nzima za Wasafi, ambapo Mange alilalamika kwamba ameibiwa content zake kutoka kwenye hiyo app yake ambayo ilikuwa inahusu hii story. Juma Lokole alielezea vizuri tu hii story kupitia Wasafi pale kuhusu hii range kwamba haijanunuliwa ila Nandy aliikodisha kwa ajili ya sherehe, na mpaka sasa hivi ni kama gari haijarudishwa hivi, alafu kuna pesa bado zinadaiwa za ukodishwaji wa gari hii. Nikusanue tu kwamba labda huenda hujui, zipo gari baadhi pia hapa town ambazo zinakodishwa kwa ajili ya kutembelea, kwa ajili ya matukio, kwa ajili ya hayo surprise, kwa ajili ya kila kitu. Lakini licha ya gari hizo tu, wewe pia kama una pesa yako ni rahisi kumfollow ama kumfuata mtu, ama ukiwa na mshikaji mwenye gari yoyote ambayo unataka kuifanya kama surprise kwenye kuwapumbaza watu na nini, akakupa kwa kumpa mtonyo kadhaa ukafanya hivyo. So huu ni mchezo ambao Nandy na Nengatronics huenda walikuwa wanaufahamu vizuri tu mpaka wanaucheza, na Nenga alikuwa anaelewa. Though pia wengine baadhi ya watu wanatetea bana kwamba Billnass alikuwa afahamu chochote, maskini wa Mungu, ila Nandy baadaye alikuja kumfinya sikio kwamba brother, kama tunaitaka hii gari tubaki nayo basi tujipange, tukusanye kusanye, tuchange change vijihela. Bana, hii gari unaambiwa bei yake ni kama milioni 290 hivi za kibongo hapa Tanzania. So just imagine Nandy katoa milioni 290. Oi. Mimi nikusanue tu ama nikurahisishie kidogo leo kazi. Una kipi cha kuwashauri dada zetu wasanii wetu kutokea Bongo hapa Tanzania juu ya hizi kiki ambazo wanazifanya? Cause mwisho wa siku tuite kiki tu. Nandy aliposti video fulani hivi kwenye Instagram yake akicheka sana juu ya story ambayo inaendelea kwamba hii gari hajainunua, amekodi kwa ajili tu ya show off, then maisha mengine yaendelee. Sijui una lipi mtazamaji, hebu niandikie tu ujumbe sasa hivi ili niweze kuona kile ambacho utakuwa nacho au vipi. Mimi naitwa Sama nikusanue kuhusiana pia na habari hii kwa undani zaidi baada ya muda mchache. Bana, dakika 3.